Kitabu.
Tulisema kila atakayemaliza kidato cha nne na akapata ufaulu tunaotaka sisi, sio unapata A7 kwenye masomo yako. Ukituletea hizo A7, sisi tunadili na wewe. Katikati yetu au katika shule yetu imefanikiwa kuweka rekodi ya pili kwa manispaa ya Morogoro kwa shule ya kata kuleta ufaulu wa A7. Na kwa sababu ahadi yetu iko pale pale kwamba kidato cha pili atakula 50,000 na kidato cha nne atakula shilingi 100,000. Tulitaka tuwakabidhi nje huko, lakini tukaona kule shuleni kuna wale tuliwaahidi alafu watahisi kama tunawatania. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili hilo. Tumeelewana? Ili kwamba unaposoma kwa bidii uhakikishe kwamba unafikia vile viwango ambavyo tunavyovitaka ili ile 100,000 yako iweze kukufikia. Sawa sawa? Tunamkabidhi Emmanuel. Wote tunamfahamu Emmanuel. Amesoma shule gani? Hapa hapa, si ndio? Form 1 mpaka form ngapi? Maana yake hata wewe una uwezo wa kufanya vizuri kama yeye. Sawa sawa? Sasa tusaidiane kuhesabu ili kusudi kwa sababu tumempa pungufu. Tunakwenda kuhesabu. Bro, hongera sana. Wote moja.
Mi kwa majina naitwa Emmanuel Yahaya Imam. Kwa sasa naishi Kionda, mtaa wa Msimamo. Niko pale naishi na bibi na kuna wadogo zangu. Na mambo ambayo amenisaidia tuseme kama matatu au mawili. Cha kwanza napendaga sana kutangulia kwamba Mungu amenisaidia sana, kwa sababu mpaka nilipofikia hapa sio jambo la kawaida. Tumesoma na watu wengi na wengine walikuwa tu wako vizuri, lakini mwisho wa siku wameishia katikati. Kupitia maombi ya walezi wangu, walimu wangu na watu wengine ambao hata mimi siwafahamu, yakanifanya mimi kuweza kufika hapa. Kitu cha pili ni walimu. Walimu wangu wamenisaidia sana kiujumla kwa darasa letu. Cha mwisho ambacho ni muhimu sana kwa sisi kama wanafunzi ndiyo kuzingatia ni ratiba. Yaani ratiba hapo ndo mara nyingi tunasema tunashindwaga hapo. Nakumbuka ilikuwa Jumapili ni darasa 5, niko kanisani. Rafiki yangu mmoja anaitwa Anthony akasema, bwana matokeo yametoka. Matokeo yametoka. Jua sasa pressure ile ikabidi tukaunga bando, tukakaa sehemu. Pekua kingo, tukaandika namba yetu ya usajili wa shule pale, ikaja. Kwenda kwanza tukaanza kuangalia juu, tukasema tukiona huko juu tumeharibu, basi itakuwa hamna cha kuangalia pale. Tukakutana na wani 19, ambacho sio kitu cha kawaida na hakijawahi kutokea. 19. Sema hapana, kwenda upande wa division nani zero pale hamna zero. Ile kidogo nikatulia. Sasa mwenzangu yeye akacheki pale ya kwake ana 1. Akafura. Yaani akafurahi nani? Sasa mimi sasa na mimi nitakuwa nikasema hapa ngoja tu niangalie mwanzo, nachukua simu natetemeka, na Mungu wangu. Hivi nitapata kile nilichokiomba? Kuangalia kwenye simu, yani nikaangalia mwanzo. Nikaona division 1 afu nikaona 7 ya Kirumi. Aisee, yani ile fulani niliyokuwa nao siwezi kuelezea. Yaani kama sijui niliruka, nisikumbuki, lakini nilifurahi sana. Namshukuru sana Mungu.